Hello everybody. Leo tunataka kuangalia jinsi ya kuupload your picture on Gmail. Sasa kuna watu wengi walikuwa wanaulizaga mbege eti wanafanyaje ili uupload, ili utunze picha zako kwenye Gmail. Sasa ukifuatilia hii video unaweza kuona jinsi ya kuzi upload and simu yako itakuwa rahisi, yani itakuwa haina vitu vingi ndani, yani vitu unakuwa unavihifadhi kwenye Gmail. Sasa unafanyaje ili uweke vitu vyako kwenye Gmail? Sasa ndio hivyo tunataka tuangalie kwenye hii video. Sasa ukumbuke kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa Anselim B, ili uwe unaangalia video zingine zitakazowekwa kwenye hiyo channel. Itakuwa mnatusaidia sana. Sasa ngoja tufanye. Sasa ili uweke picha zako kwenye Gmail unafanyaje? Lazima kwanza first of all uwe na hii application hii hapa. Hii ambayo inaitwa Photo, yani Gmail Photo. Ya, ndio hivyo. Sasa ukiwa nayo hii hapa ndo unaweza kuziweka kwenye Gmail. Sasa ngoja tuingie kwenye hiyo application. Hapa ndo inafunguka. Ukiwa unaingia, yani lazima uwe kwanza na hii application ambayo iko updated. Unaangalia hii nanili, unaangalia hii ramani ambayo inayo hii hapa, kama ndo hiyo ndo sahihi. Kuna zingine ambazo hazijakuwa update, yani unakuta haka kananili haka icon hakapo kama hivi, yani lazima uhakikishe kuwa icon yenyewe ndo kama hii. Sawa. Ukiwa umeshaingia hapa unafikia hapa kwenye nanili, kwenye hizi picha. Yaani hizi ni picha ambazo unazo kwenye simu yako. Sasa ili uziweke kwenye Google, lazima kwanza uwe umeconnect your phone na Gmail hii hapa. Kwa mfano hapa kuna picha yangu hapa nimeconnect. Kama hujaviconnect utaona hapa kuna kapicha unakaklik, alafu wanakuambia uingize email ya kwako, unaingiza email ya kwako, wanakuambia uweke password. Ukishaweka password inajiconnect. Sasa hapo ndo unakuta kama huja upload hata picha moja, utakuta kwenye Gmail yako hakuna picha. Sasa ili uziweke kwenye Gmail unafanyaje? Sasa muangalie, mwe makini. Unakuja una click hapa kwenye hii email yako, hii picha hii. Unakuja una click hapo. Una click. Ukisha click hapo wanakuletea haya nanili. Wanakuletea hivi vitu hapa ambavyo unaviona hapa hivi unavyoviona. Sasa hapa kuna Gmail. Unaweza ukiklik hapa kwenye Gmail account hapa unaweza uka log out ukaingiza email nyingine, au ukananili ukaziongeza zikawa mbili au tatu, lakini hapa kwenye application lazima unatumiaga email moja. Sasa hapa ndo kumanage accounts. Sasa kuna sehemu nyingine ambayo imeandikwa backup here. Here kuna waiting for wifi, ndo hizi 473 item left. To mean that hizi ndo item ambazo sijaweka kwenye Gmail. Sasa nataka niziweke kwenye Gmail. Sasa nafanyaje? Nakuja hapa kwenye backup na click. Nikisha click kwenye backup wananiletea item ambazo sijazi upload. Sasa nataka kuzi upload ziingie kwenye Gmail ya kwangu. Nafanyaje? Lazima kwanza nahakikisha nimefungua data. Data zimekuwa zimewashwa. Sasa zikishawashwa nakuwa na MB za kutosha, maana picha kuziweka kwenye Gmail yako si mchezo, lazima uwe na MB. Haya, sasa nataka nichukue kwa mfano picha kama ngapi?
Picha kama tatu hivi. Nakuja naziselect, na select ambazo mimi nazihitaji. Picha ambazo sihitaji siwezi kuiweka kwenye Gmail, lakini naziselect ambazo nazihitaji. Kama nataka zote nakuja naziselect zote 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 naziselect. Alafu nikisha select nakuja hapa na click kwenye hii video nanili kwenye hapa, nadhani nyote mnapaona hapa, ndio nakuwa na click to mean that ni ku upload. Ku download unachukua kitu from internet to your phone, lakini hapa nakichukua from my phone to internet. Ndio maana haka nanili kameangalia juu. Sijui huwa mnaangalia, mshawahi kuona ukiwa na download kitu kina kana nanili kana mwelekeo wa kushuka, lakini haka kana mwelekeo wa kupanda. To mean that unatoa kitu kwenye simu yako unaki-upload kwenye Gmail, unakitunza kwenye Gmail. Ukishakiwa kwenye Gmail, hapa kwenye backup, hapa kwenye backup hakionekani tena. Hapa kwenye hii nanili hii backup hakionekani tena hapa, kinatoka. Ukija ukakliki tena hapa kwenye backup unakuta kile kitu ambacho umesha kiupload hakipo tena. Sasa nataka tukiupload tena, tu upload picha muone. Unakuja na select kama nilivyowaambia, una select unazozitaka wewe. Unakuja una click hapa kwenye upload. Usikliki hapa kwenye delete. Ukikliki kwenye delete ni kudelete hapo, haina unataka kuzidelete, lakini unataka kuziupload, unazi-upload like that. Ukisha upload here wanakuambia uploading for item, wanakuandikia hapo. Sasa kama unaona vizuri hapa juu, hapa juu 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 kabisa kuna nanili, kuna kale kananili, huyu mshale wa kuupload kitu, yani kanaangalia juu, yani tumini unachukua kitu kwenye simu yako unakiupload kwenye nanili, kwenye Gmail. Ona hapa wananiambia uploading 3 items and using 5.8 MB from mobile data. To mean that now it zinabaki mbili, uangalie vizuri na MB zishapungua. Sasa hapa inabaki moja na MB zimepungua, yani hapa nimemaliza kuziupload. Sasa nikiwa nishamaliza kuziupload, unaona hapa kwenye hizi nanili, kwenye hizi picha hazina nanili, hazina hizi sign kama zingine. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hizi nanili, hizi picha zina kananili tofauti. Kwa mfano hapa ukiangalia hapa kuna kananili kenye nanili kenye kuonyesha kuwa zishakuwa uploaded. Tofauti na hizi. Kwa mfano hizi ukiangalia hapa wananiambia nizi upload hapa, wananiambia nizi upload. Au angalie hii imeshakuwa uploaded ndio ipo kama hivi, na hii nyingine ambayo haijakuwa uploaded ipo kama hivi. Hii ndio tofauti. Sasa siku nyingine ukija ukiingia hapa kwenye nanili kwenye backup utakuta hizi na nini hizo upload zishatoka, hazimo tena. Ngoja tuangalie. Si unaona? Sasa hii iliyokuwepo hapo pembe na hii video hiyo imesha nanili ishatoka, ndio hivyo. Sasa kama una swali lingine unaweza kuniandikia kwenye comment, nami hapa nitakusaidia kufanyia chochote hapo unachotaka. Sasa asante sana kwa kunifuatilia. Siku nyingine tutakuja na video nyingine. Haya, asante sana, muwe na siku njema. Haya.